Mabasi 99 kampuni ya Moffat Company Limited yatakayotumika katika mradi wa mabasi yaendayo haraka Dati Gerezani Mbagala yamewasili bandari ya Dar es Salaam. Idadi hiyo ya mabasi ni sehemu ya yale 250 yatakayotoa huduma katika njia hiyo, ikiwa ni utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi huo uliokamilika takriban miaka miwili iliyopita. Mabasi hayo yamewasili kutoka nchini China yaliyotengenezwa. Taarifa ambazo Mwananchi limedokezwa ni kwamba mabasi hayo yamewasili hivi karibuni bandarini hapo. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 20.3 kutoka Mbagala hadi Gerezani ilijengwa na kampuni ya Sinohydro kutoka China na ikakabidhiwa kwa Dati tangu Agosti 2023. Katika awamu hiyo, kampuni ya kizalendo ya Moffat ndiyo imepewa mkataba wa miaka 12 kutoa huduma hiyo na mabasi yake yatatumia nishati ya gesi asilia. Julai 22 mwaka 2025, mtendaji mkuu wa Dati Dr. Athman Kihamia alisema mabasi hayo yangewasili kabla Agosti 15 na angefuata mengine. Na nukuu, Julai 20 nilishuhudia mabasi 99 yakipakiwa pale China tayari kuanza safari kuja nchini. Tunatarajia yatafika hapa ndani ya siku 20 hadi 21, alisema Dr. Kihamia alipozungumza na Mwananchi mara baada ya kurejea kutoka China.